Sasa ni kwamba kuna kijana ameuliwa na inavyosemekana alienda kuangalia mziki katika maeneo hayo ya Banda. Kulikuwa kuna sherehe, kulikuwa kuna mtu amepigana ngumi, sijui baada ya kupigana ngumi kwa akawa amepata ushindi. Sasa wakati wanashangilia ushindi, wakawa wamefunga mziki kufanya sherehe. Kwa hiyo huyo mtoto alikwenda kuangalia mziki ambaye alikuwa anatokea eneo ambalo linaitwa Beach Boy. Sasa baada ya kufika huko ndio ukatokea ugomvi. Baada ya kutokea ugomvi ndio huyo mtoto akachomwa visu. Sasa nimefika eneo la msiba ambapo nilizungumza na mama mzazi pamoja na majirani pamoja na baba.
Banda sijui kuna bausa katoka kupigana ngumi huko. Katika kupigana ngumi afunga mziki. Mwanangu alikopoka mshika mdogo wake.
Yaani kulikuwa kuna mziki.
Kulikopo na mziki. Ule mziki mwanangu itabidi aende. Ripoti inakuja rafiki yake alikopo naye anasema kisa kofia. Alikopo na mwenzie kashika kofia kwa hiyo kamwambia naomba nivae. Kumpa avae yule mwenzie, kumpa ile kofia kaenda kumfuata huyo baunsa huyo alopigana ngumi na mdogo wake. Kwenda kule kumfuata kaambia mimi nimeibiwa Dula kofia kisa kofia. Mwenzie ndo anasema hivyo, lakini mimi sijakuwepo, mimi naletewa tu habari Dula kafa, mama Dula mwanao kafa. Naambia mwanangu hajafa, Dula mbona alikuwepo hapa ndani.
Na siku hiyo alikuja hapa unasema?
Dula jana dadangu kambeba mwanangu mdogo mchanga, ambeba kazurura naye usiku saa 2 kamleta.
Ni jana.
Saa 2 hiyo ndo kavaa ndala kaenda zake huko Banda kwenye mziki.
Kwenye mziki.
Ndo hiyo hiyo dakika hizo hizo nakuja kuambiwa Dula kafa, kapigwa visu. Mimi najua basi kama sababu ndo hiyo, kama sababu sio, lakini sababu sio hiyo. Kwa sababu alisema kabisa mwenzao kashakufa na watu wa huku na wao watamuua hata mmoja. Kwa hiyo ameniulia mwanangu, lakini mwenzao kafa na sungusungu. Sio mwanangu, mwanangu alienda kazini anarudi. Sina mwenzenu la kuongea, mwenzenu sina zidi ya hili.
Tulia kwanza. Pumzika kwanza, subiri.
Dadangu Dula akikujua kama anakunyenyekea. Dula mcheshi. Dula hajui kugombana mpaka mwanangu ukimwona anagombana na mtu katibuliwa. Na kwanza agombani na mtu anakujaga kwangu. Mama fulani kaniuzi. Naambia mwanangu pusha bilisi. Mimi mama sikubali, naambia hata pusha bilisi. Mwanangu hajui kugombana na mtu.
Muombe dua. Muombe dua mwanao, sawa? Muombe dua. Hamna kitu kizuri kama mtu akitangulia kumwombea dua. Unalia ukinyamaza unamuombea, sawa?
Waambieni tu watoto wa Banda wameniulia mwanangu ana makosa. Wamemtoa afu visu huku ndo kawaida yao huko Banda.
Wamempiga
Huyo Mama Samia Suluhu aangalie na mtaa huu. Watoto wanakufa sana, wanauliwa jamani.
watoto wa huku.
Wanauana.
Banda.
Ukipita hapo naomba 500 sina la kutoboa.
Kweli?
Huo usalama, tunaomba usalama usitopishwe. Yaani huku kwa kweli, yani matukio ya kuuana visu, yani kwamba ndio, yani kwamba ndio jadi yao, yani kama Yani vijana huku yani kitu kidogo kisu, yani wanauana, wewe si mtu wa tano si wa sita.
Yaani huku kama kawaida, kama fashion.
Yaani huku ndio uruka yao, kupigana visu, kuuana, kupigana visu, kupigana alama, yani kila siku.
Yaani huku akikwambia nipe hela, sina hela kutoboa.
Kiweka mziki utegemee kwamba shughuli yako lazima mtu yani apigwe kisu. Yaani shughuli zako ndio zilivyo. Yaani kwamba yani kwa ufupi tunaiomba serikali yetu ya huku Mabibo Manzese Mburahati iwe na msimamo ya vijana wa kiuni. Kwamba yani watu hata wakifanya shughuli zao hawana amani. Hata kama mtu ukipoteza gharama zako ufanye shughuli nyumbani kwako ya mtoto wako au ya jamaa yako, yani hakuna amani. Inapofika saa 12 yani ni vurugu mechi. Wauni mapanga mkononi, visu mkononi. Yani matukio haya ya mara kwa mara. Yani hatuna hilo tukio sio la kwanza, matukio mengi tu.
Mengi visu kama kawaida.
Yani tunaomba serikali tusaidie kwa kitongoji. Sio tukio la kwanza hilo. Shughuli za mtaa huu hazina amani. Kwamba kila inapofanyika shughuli lazima visu vitembee.
Kwa hiyo jana pia kulikuwa na muziki sasa.
Mtu mziki huyo mkaka katoka huko, mwenyewe kaja kufanya sherehe zake tu.
Ndio huyo alotoka Ulaya.
Hata sherehe yenyewe hajasherehekea. Sababu imeanza dakika tu mtu anauawa. Kwa maana hata shughuli imeishia kati.
Wanapigana ngumi, kumbe wanapigana na roho ya mwanangu. Wanaweka mziki kutafuta roho ya Dula aende jamani. Oh, mamdogo. Mamdogo.
Pole dada.
Haya. Mdogo mjukuu wako wamemuua Banda, wamemchoma choma visu, wamemweka kama cherehani vile, mwanangu wamemtoboa toboa. Oh, oh, mwanangu ishapoa mamangu, lakini bado bado mwenzenu mwanangu mamdogo saa 2 tu usiku kaniletea mwanangu ule mdogo, mama mjukuu wako nigendala nampa ndala dakika 5 hazijafika, naletewa habari ya Dula kafa. Mamdogo dakika 5 hazijafika, mwanangu mamdogo hapa nilipo na mjadi mwenzenu hata sielewi. Mwanangu amemua anakosa, bora ngiiba ningesema kaiba.
Banda hii. Si hapo tu wote ndugu sisi.
Na huyo Jumanne sina hajapigwa na
Umeona huyo Dula kalelewa hapa, huyo marehemu Dula kazaliwa hapa na watoto wa Banda wote kundo kwao na sisi kule kwetu, huku kwetu kule kwetu.
kazaliwa humu humu.
Wote mnashirikiana.
Wote yani sisi ndugu, msiba wa huku wa Banda wanakuja na msiba wa Banda huku wanakwenda. Yaani hili tukio limetokea kama ndio hivyo, yani Mungu mwenyewe kaeka mishani yake. Lakini sisi wote ni ndugu. Yaani Banda na Beach Boy yote ndugu, wazazi wetu, familia zetu zote zimezaliwa na zimejenga zote. Yaani wote hapa sisi wapangaji tumejenga, wazazi wetu wametujengea. Umeona? Lakini sasa ndio hii tafaruku ya jana ishakuwa nini kama uhasama. Ishakuwa tafalani. Mimi mwenyewe hapa nimefika, mama huyu hapo mishoga yangu sana. Nimefika tu yani ile na kitendo cha kuingia alilia sana. Yani ndugu, yani mwanao anakufa unamwangalia hivi kwani umemuua mwanao? Kalia sana, kalilia sana.
Wewe unakaa kule Banda?
Umeona kalilia sana zeti mwanao wananiulia kule kule kwenu unamwangalia.
Utafanyaje kwenye watoto 50 wewe peke yako utaweza?
Umeona, kwa sababu nikajua ndugu yangu kwa sababu ana machungu na ana hasira na yule mtoto sio jiwe, lazima aumie, aongee lolote analotaka kwa wakati ule. Umeona kweli na mimi tumelia hapo, ngamba kweli tukio kweli limetokea kule kwetu, lakini mimi kule sipo. Mimi nakaa huku. Na jana mbona mpaka saa 12 mwanangu niko naye nimemuona.
Jana.
Jana mbona niko naye muda wote ndio huyo Dula kwa issue tatu.
Lakini wana tabia hizo, ukitokea shughuli lazima wafanye fujo.
Ila fujo hizo lazima.
Lazima. Yaani hapo mtu asipopasuka chupa hapo visu atachomwa. Yaani fujo lazima.
Yaani hiyo shughuli kama sherehe, yani kwa yani huku, yani hilo
Kwamba ndo tabia.
Huku ndo utamaduni wetu, tunaishi tu hivyo kama unavyoona.
yani utamaduni wao visu.
Shughuli haiishi mpaka mtu aumie.
Sigoma labda uweke maulidi.
Labda weke maulidi.
Wala watu hawaumii, wanafanya makusudi wewe kila mtaa.
Maulidi. Fanya maulidi shughuli yako inaenda salama tu.
Salama eka maulidi au kafanyie kanisani, agusi muni huko agusi nini, ila eka goma eka muziki unala.
Weka maulidi. Sasa tunataka ili swala hili la masuala visu masela.
Sisi tunafanya shughuli tumekesha siku 3 hapa.
Tunaomba hili swala jamani, serikali ishike mkondo wake.
Tuliamini au hapo tumekesha siku 3, kuna mtu alokufa au aloumia hapa alopigwa siku 3.
Tumechoka.
Watu wa Banda ndo walivyo, so huku kwetu
Sasa hapo ndo itakuwa ishatengeneza bifu kwa sasa hivi mtoto wa banda akija huku watamuua, hiyo ni lazima. Kwa sasa hivi mtoto wa banda akija huku lazima, kwa sababu watoto huku pia hawatovumilia.
watoto wa Banda, watoto wa Banda wamezidi.
Sasa si ndio bifu hiyo?
Ndio ishatengeneza bifu.
Ndio bifu ishaingia tu.
Yaani hapo sheke na mipaka sasa hivi.
Mimi mwenzangu naamini hiyo Jumanne Jongo.
Kule asije huko huko asiende kule.
Sababu Jumanne Jongo sitauliwa huko.
Ndio ishakuwa hivyo tayari nafikiri.
Sasa kilichopo kwa mujibu wa majirani wa kina mama, kama mlivyosikia ambavyo walikuwa wanaongea, wanasema kwamba ni kama kisasi, kwa sababu kuna mtu alishawahi kuuawa maeneo yao hao. Sasa ni kama miezi miwili imepita, kumbe waliweka nadhiri kwamba kwa vile huyu mwenzetu ameuawa, basi na sisi lazima kijana wa Beach Boy tutamuua yoyote. Kwa hiyo bahati mbaya ndio imedondokea kwa huyo mtoto Dula, kama ambavyo mama yake umemsikia hapo akiwa anaongea. Kiukweli ni mtihani. Kama kweli kuna situation hiyo ambayo inaendelea maeneo hayo, ni mtihani mkubwa, kwa sababu tayari na vijana wa Beach Boy ambako anakaa huyo Dula wameshaahidi kwamba akikutana na kijana yoyote ambaye anatokea maeneo hayo mengine hayo, na wenyewe watafanya nini? Watamuua. Kwa hiyo yani imekuwa ni tafrani. Itakuwa vijana wanapoteza tu maisha kwa vitu ambavyo kiukweli wala havina mpango wowote. Kama huyo kijana kwa mujibu wa mama yake sio kijana wa mambo hayo kabisa. Ni kijana mtaratibu, wala sio kijana wa kusema kwamba yeye anaweza akashika kisu akamuua mtu. Lakini angalia yeye wamemuua kama hivyo. Kijana mdogo miaka 19 tu wamempotezea maisha yake. Kiukweli ni hali ya kusikitisha, lakini pia vile vile mimi nafikiri huu usela ambao wanakuwa wanaofanya vijana wa huko ni mambo ya kizamani sana. Kwanza kwa sisi Tanzania hatunaga desturi hizo wala hatunaga mambo kama hayo. Lakini pia vile vile baba naye alizungumza taarifa zilivyomfikia na amekwenda hospitali na amemuona kijana wake.
Kwangu narudi kwenu, niko njiani ndio nikapigiwa simu taarifa, bwana Dula hapa alienda kwenye mziki hapo juu. Kwa hiyo wamekutana na wenzake, wamegombana, wamechomana visu. Kwa hiyo mpaka saizi hapa yuko ICU. Mimi niliposikia vile nikaonyesha vurugwa.
Mm.
Nikapigia simu ndugu zangu hapo.
Mm.
Wakaniambia bwana sisi tunaenda Mwananyamala, kwa hiyo la msingi wewe ukishuka tu hapo Mbezi twende Mwananyamala.
Mm. Mm.
Basi sawa, mimi usiku mimi nilichofanya nikachukua pikipiki, nilikuwa na mjomba wangu mmoja naenda naye. Tukaenda mpaka Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala tukaenda pale tukaulizia ulizia, mwisho wa siku pale kuna mtu alimpeleka ambaye ni babake mlezi ambaye anaishi na mama yake sasa hivi. Baada ya kwenda pale tumekwenda kule kuna monchwali, chamaki tumeambiwa kashafariki. Tumeenda monchwali kuomba, mwisho wa siku tukakataliwa. Mimi nikajitahidi kuomba, bwana mimi mwanangu namuomba hata nimuone. Saa nyingine naweza kaso yeye namuona tu. Mwisho wa siku bwana pale akanikubalia kweli, nimeenda kumuona kweli, basi mwanangu amefariki.
Mm.
Basi ibidi tulie sasa, tutafanyaje?
Umwachie Mungu. Ameumia ulivyomuona?
Akachomwa visu, chomwa visu vingi sana.
Vingi.
Vingi sana. Kachomwa kuna koromero hapa kachomwa.
Mhm.
Kachomwa chambavu.
Mhm.
Kichwa yani ule kwanza yani kifupi amemchoma visu vingi sana. Ule sio mmoja.
Sio mtu mmoja.
Sio mtu mmoja, wale kwa wengi. Yaani mmoja kama tayari alianza wenzake akaja.
Wakammalizia. Katika kufuatilia fuatilia tetesi tetesi, labda ukasikia chochote kwamba chanzo ni nini, kwa nini?
Yaani mimi siwezi kuamini mpaka saizi mimi yani toka jana mimi sijalala, yani mimi nimevurugwa, yani hapa mimi sijui chochote unavyoniona.
Mm.
Ila kuondokana na taarifa hapa zinaonekana kwamba tukachomwa hapo Banda hapo.
Mm. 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 Se, poleni.
Shapoa.
Lakini baba anasema kiukweli hali aliyomkuta nao kijana, vile visu alivyochomwa sio kama ni visu ambavyo amechomwa na mtu mmoja, ni visu vingi. Anasema kwa maneno ni kama vile mtu ambaye amechomwa visu na watu wengi. Lakini pia nilizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni kutaka kumuuliza kama hili tukio analijua ama la.
Ni watu tu ambao walikutana kwa siku hiyo wakisherehekea mafanikio ya bondia mwenzao, makundi mawili, lakini yalikuwa makundi mawili tofauti, lakini alikuwa anasherehekea ubondia mwenzao. Wamefanya sherehe kwenye ulevi wakatofautiana, ndio hayo mambo yakatokea. Lakini usiseme kwamba kuna makundi yanakutana. Hayajakutana kila siku. Ni kundi tu ambayo yaliitana kwenye sherehe ya nini, ya kumpongeza bondia mwenzao siku hiyo ya juzi, na ndio likatokea hilo. Lakini sio kwamba ni kundi ambalo siku zote lipo na linafanya matukio hayo. Na ndio maana nikawa nimekuuliza hii ya jana, wewe ni kweli kwamba wamekutana na wamekutana wapi? Mimi hiyo ya kisasi sijaisikia. Hofu hilo si tukio moja brother, ni watu wametofautiana, huwezi ukabishia, lakini huwezi ukaona kwamba ni tabia ya kila siku. Sio kwa sababu sio matukio ya kila siku, ni tukio lililotokea kwa bahati mbaya kutokana na hali waliokuwa nayo usiku ule ya ulevi, wamekunywa pombe, wamepishana, ndio hilo likatokea. Lakini sio kwamba ni tabia kwamba kila siku hayo matukio yanatokea. Ni jambo ambalo limetokea mara moja hiyo juzi, kutokana na hiyo sherehe waliokuwa nayo wakapishana, basi ndio mambo hayo yakatokea.
Kwa hiyo kikubwa tunaomba tu jeshi la polisi lifanye uchunguzi wake wa kina ili kuweza kujua haya mambo ambayo yaliyopo, hao vijana kukiwa na shughuli, kukiwa na sherehe, wanaenda na visu, wanaenda na vyupa, wanafanya matukio ya kuumiza watu, kuua, kama yana ukweli wowote ama la. Na kama yana ukweli basi sheria iweze kufuata mkondo wake. Lakini pia vile vile jeshi letu la polisi tunaliamini sana, tuna imani nalo, tunajua tu hawa ambao wamefanya au ambao wamesababisha kifo cha huyu kijana watapatikana na sheria vile vile itafanya nini? Itafuata mkondo wake ili iwe fundisho kwa vijana wengine ambao wanawaza au wanafikiria kuumiza wenzao au kuua wenzao kwa staili kama hii ambayo imetokea kwa huyu kijana Dula. Lakini pia vile vile kama kuna viongozi wa dini wa eneo hilo, pia si vibaya na wenyewe wakaingilia kati, wakajaribu kukaa nao vijana wakawaambia kwamba kitendo wanachokifanya ni kibaya, hakiruhusiwi kisheria, lakini pia hakiruhusiwi hata kwenye vitabu vya dini wameandika kuua ni dhambi. Pia waeleweshwe, pengine watu hawana elimu hiyo, wapate kujua, wazee wapate kuongea na vijana, wawaambie kwamba mambo ni mambo ya kizamani sana, kama walivyosema mama zao kwamba hapo Banda na hiyo Beach Boy ni kama ndugu, kwa sababu ni mitaa ambayo iko jirani. Kwa hiyo yani kufanya hivyo wanavyovifanya sio sawa, kupotezeana maisha kwa mambo ambayo yanakuwa hayana maana yoyote. Halafu sisi hatupo hivyo. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vinakuwa havipendezi. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.